Ya leo ambapo kuna huyu mama naweza nikasema ni malkia wa nguvu, kwa sababu huyu mama bwana alipata huruma baada ya kufika kwenye mitaa fulani hapa hapa mjini kukuta kuna watoto mapacha, yani wako dhaifu hali, watoto ni wadogo lakini wamedhoofu. Na alivyouliza, jamani, hao watoto mama yao yuko wapi? Akaambiwa mama yao hao watoto hawahi wala hadiriki. Nikisema hivyo nanielewa, yani hana habari, hana mpango. Pamoja na kwamba Mungu kambariki watoto wao wawili kwa mpigo, lakini mama yuko busy. Hivi ninavyokuambia, pamoja na kwamba mama mtoto baadaye alipatikana, akapelekwa polisi, akawekwa ndani, mama huyu alijitolea mambo mengi kwamba basi hao watoto nipe mimi nikae nao, wewe nenda zurura utakavyozurura, uje yani uje uangalie watoto wako, ikiwezekana ishi na mimi ili nikusaidie kulea watoto. Ninavyokuambia mama kakimbia tangu sio mwezi wangapi mpaka leo hajaonekana. Kakimbia watoto wake. Watoto wanalelewa tu na huyu mama. Tumsikilize mwenyewe hapo kwenye Heka Heka akiwa anaelezea jinsi alivyoona hao watoto na akapatwa na huruma mpaka kuamua kuwachukua.
Na kuwachukua.
Mwanzo kabisa watoto nilikutana nao kwenye nyumba moja hivi Mwananyamala hapo Kichangani, watoto hawa mapacha wawili. Kwa sisi wenyewe tuliwapa jina la Hasani na Hoseni kwa sababu hatukupata ushirikiano wa kule kwao, kwa hiyo tukawa hatujui tunawapa majina gani, na walikuwa hawana kadi yoyote ya hospitalini. Yaani niliwakuta kwenye mazingira magumu sana. Kwanza walikuwa hawakai, hawana afya nzuri, watoto wanalia, wanalala tu masaa 24. Siku ya kwanza kabisa nimefika pale nikakuta watu wanazozana, akiondoka bebe watoto wake, jana wamelala peke yao tangu juzi. Sasa tukaangalia mbona watoto wa kulala peke yake hapa hawaonekani. Wakati huo walikuwa kama na yani umri kwa sijui kama sio miezi 6 sio miezi 7 sijui kama sikosei, kwa sababu walikuwa hawaonyeshi kwamba wanadai hata za kutambaa. Mama yao hajulikani alipo. Je, nyinyi majirani mnawapa msaada gani hawa watoto? Tuwape msaada gani wakati mama yao mwenyewe mjeuri, analewa pombe ovyo, anafanya mambo ya kusudi? Kasema jamani, kama mama yao anafanya kusudi mwacheni yeye alanike na dunia, lakini nyinyi wasaidieni hawa watoto. Hatuwezi kuwasaidia, tunawasaidia, tunawapa chakula usiku ukifika tunaingiza kwenye hilo banda lao wanalala. Kwa hiyo kwenye hilo banda wanalala peke yao ndio. Mimi kwa kweli siku ya kwanza ile nikawachukua pale kwa sababu walikuwa wamejienyi, nikawasafisha, wamejisaidia yeye. Nikawasafisha vizuri, nikawanunulia pampers, nikawafunga. Nilipoteza muda kidogo, labda mama yao atatokea, hakutokea. Nikawauliza wale majirani, hivi naruhusiwa kuwachukua hawa watoto? Niweze kuwapa msaada hata ule wa kuwalea au mama yao nimfanyie mpango, nimfanyie kazi, nijue ana matatizo gani? Wakanambia, wewe kama unataka kujitolea wewe jitolee tu, kwa wewe mama yao hana mpango wa aina yoyote. Nikamwambia siwezi kujitolea kwa staili hiyo kwa sababu hao ni binadamu.
Umeona?
Eh.
Watu wanaoishi nao hapo lakini walikuwa wameshindwa kuwasaidia. Unajua sijui yani inakuwaje, lakini wakati mwingine unajua unaweza ukaenda unaenda sehemu unakuta watoto kwa katika mazingira unashangaa, utafikiri hakuna watu au hakuna watu ambao wazazi wana huruma wanaweza kuguswa na kile kitu.
Kila mtu anaogopa lawama.
Kwa kweli anaogopa lawama.
Mm.
Tuendelee kumsikiliza Mama Salma.
Mm.
Basi majirani wala katika kuongea ongea wakanambia, oh, sikiza nikwambie, beba hao watoto ondoka nao, lakini mama yao usihofu kama mama atakuja kuwatafuta. Mimi niliwasafisha nikawaacha pale pale, sikubeba kwa kweli. Japokuwa roho iliniuma kutokana na watoto nilivyowabeba wale wawili, nikawa nimewaweka chini, wakawa wananililia ni kama ambao wamenizoea yani. Lakini ukiangalia kiafya wamezofika yani vibaya mno yani. Mmoja ndo macho yamemtoka. Nikasema kama huyu mmoja ni mgonjwa huyu. Ai, mama yao mzee ataka afya hata sasa hivi hao watoto. Mimi nikaondoka nikaja nikashauriana na mama yangu kwanza. Nikamshauri mama, mama nimeenda nyumba moja, nimekuta 1 2 3. Lakini mazingira yale watoto mimi kwa kweli roho inaniuma sana. Sijui nifanyeje. Mamangu kwa sababu ni mtu wa huruma naye akaniambia, kwa nini usingewachukua? Nikamwambia mama ni wadogo. Mama yao nikamwambia mama hajulikani alipo. Basi nikaenda kwa mjumbe wa nyumba kumi hapa nyumbani kwetu hapa. Katika kumuelezea yule mzee akaniambia, bwana, kabla hujaenda kuwachukua watoto unatakiwa utoe taarifa polisi, uende kwa mkuu wa wilaya. Yaani kuna taratibu, huwezi kuwachukua hivi hivi. Mimi kabla sijaenda kwa mkuu wa wilaya wala sijaenda kokote, nikaona unitoe kwanza huduma ya kwanza. Mume wangu namshukuru Mwenyezi Mungu naye akaniunga mkono. Watoto siku yake mimi nikawafuata, nikaenda nikawachukua. Nilipoenda kuwachukua wale watoto nikaja nao nyumbani kwetu. Yaani unajua ile kupokelewa maana yani unajua kama vile watu ambao wamefurahi fulani hivi kama vile waondolewe na mzigo. Yaani walifurahi fulani kwamba wewe chukua tu. Basi wakati natoka na watoto moja kwa moja nikaenda ustawi wa jamii. Kweli namshukuru kuna madada wakanipokea vizuri. Ulikuwa ni mwaka jana mwezi wa 6 kama sikosei. Ustawi wa jamii wakanionyesha ushirikiano vizuri, wakaniambia tunaende Oysterbay.
Kwa hiyo mama akaenda Oysterbay polisi sasa kwa ajili ya kwenda kusema kwamba kuna hao watoto nimewaona hivi na hivi na hivi baada ya kufika ustawi wa jamii.
Nimekaa nao kama wiki 2 au 3 baada ya kuwarusha kwenye mtandao sasa, nikiwa namtafuta mama yao ya wale watoto, yani tupeane ushirikiano. Kwa sababu ustawi wa jamii wananiambia kwamba wanataka kuwachukua wawalee wao wale watoto, endapo nitakapofanikisha zoezi langu lote nikawakabidhi.
Lakini niliwaambia tu kwamba mama yao yupo, sio kwamba wamekufa au vipi, mama yao yupo. Kwa hiyo nafanya zoezi la kumtafuta mama yao. Kurusha mtandaoni kule watu wakanipigia simu, nilikuwa nakumbuka ilikuwa sikukuu ya Idi, Idi pili sasa. Nikapigiwa simu, bwana njoo, mama yao watoto wako sehemu fulani Mwananyamala Kisiwani huko ndani ndani. Sasa nikaenda mpaka kule. Kufika kule nikamkuta yule mama yuko tila lila, amelewa vibaya sana, anijitambui wala nini. Ni msichana, hana umri wa kihivyo, yani ni mama tuseme. Kwa sababu nilikuwa na alabi yangu, kabidi alabi yangu niifanyie kazi. Nikampigia simu askari kwetu, nikamkamata yule mama nikampeka Oysterbay. Akalala siku ya kwanza, siku ya pili pombe imemtoka, wakamhoji kule. Kumhoji akasema, oh, mimi nataka watoto wangu nilee. Mkuu wa kituo akamwambia, light kama ungekuwa unataka watoto uwalee wasingefikia kwenye stage hii. Wewe sio mlezi wa watoto, wewe ni muuaji wa watoto. Ila si swala hatuliingilii, tunaomba tukatiwa kwenye gari ya polisi tukarudishwa tena ustawi wa jamii. Kufika ustawi wa jamii, kwa kweli wale mama walivyoona wale watoto na ile hali, afu mama akasema mimi nataka nilee watoto wangu mwenyewe, yeye ndo kawachukua mwenyewe kwa ridhaa yake, mimi nataka watoto wangu, nataka watoto wangu. Kwa muuliza, kwa nini umefikia stage hii? Watoto wana miaka mingapi? Yeye akatamka kwamba mtoto ana mwaka mmoja na miezi 5, lakini majirani wanakuambia wana miaka 2, ila kwa afya zao hajulikani kama ana miaka 2 wala 3 wala hata ukimwambia mtu ana miezi 5, wakamwambia wewe ni muuaji. Akasema hapana, mimi nina maisha magumu, ndio maana unaona nahangaika hivi, sina msaada wowote na Lontia Mimba amenikataa kwenye jinsi ya kujitetea, kwa sababu wale walikuwa wamemkazia. Mimi niko na mamangu, mamangu akamwambia sawa basi, kama maisha ni magumu, mimi pia nina maisha magumu, ninachokuomba kama uko tayari twende tukakae nyumbani kwangu, watoto wako mpaka watakapotembea, wakipata afya chukua watoto wako. Sawa sawa. Ustawi wa jamii wakamuuliza uko tayari? Niko tayari. Tukaandikishiana pale kila kitu, tukaondoka na watoto na yule mama. Hauwezi kuamini bwana, yule mama alikaa siku ya kwanza, siku ya pili tukambadilisha na nguo akavaa, akatutoroka ndo moja kwa moja tangu mwezi wa 8 mwaka jana mpaka hivi ninavyoongea hatujui alipo. Watoto nalea mimi mwenyewe nikisaidiana na mamangu mzazi.
Bwana.
Mama hataki wawili wake, hawataki wawili.
Toka mwezi wa 8.
Mwaka jana mama huyu anakaa na watoto ambao yani we mamake, yani bora wangekuwa majirani kusema kwamba watoto wa jirani yangu hamjui, hawajuani, watoto mapacha.
Da. Wala hata hawajui mapacha.
Sema tu aliwahurumia kutokana na mazingira aliyokuta nao. Kwa sababu watoto walivyowapeleka hospitali, anasema walikutwa na maradhi chungu nzima, walikutwa na minyoo, walikutwa na UTI, walikutwa na utapia mlo, walikutwa sijui na vitu gani. Matatizo yote watoto wamekutwa nayo. Lakini mama akajitolea kuwa nani, kuwasaidia mpaka leo anaishi nao watoto, angalau ukiwaona wanatizamika, lakini mama ndo kaingia mitini.
Na kuishi nao mpaka leo hii.
Wa mama wa siku hizi, mambo ya kidigitali, watoto wako wawili
Na yeye huyu zaidi ya mama hana familia anayoijua tena.
hana, kwa sababu hapo alipokuwa anakaa kama amepanga tu. Umeona eh? Hata kumtafuta kwenyewe watu ndo kama hivyo, anasema ilibidi amrushe kwenye Facebook, sijui namtaka huyu.
Kusema anamtafuta. Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu gani unajua Geah, huyu dada mwenye watoto mwenyewe kabisa, mwenye watoto huyo mama anayerukaruka. Unaweza ukakuta ndugu zake wanamuuliza saa hizo watoto wako wapi? Unaweza kukuta ndugu pia wanatafuta.
Sijui, inawezekana.
Inawezekana. Sasa unakuta mwanamke yenyewe kama hivyo mlevi na nini, hakumbuki. Pengine ndugu wanafuatilia sana kujua watoto wako wapi.
Watoto wake wako wapi? Na sijui kama kaenda kwa ndugu zake yule mama wawili. Ninavyomuona sijui atakuwa yuko wapi.
Lakini mimi nina mashaka lazima ndugu atakuwa wanatafuta pia. Yaani nina mashaka kwa sababu wanaweza kuwa washamjua ndugu yao matatizo aliyokuwa nayo na kila
Sijui.
Aliyokuwa naye.
kitu. Sababu hata kama ni mdogo wako wewe Geah, lazima utatafuta hivi watoto wake wako wapi. Yaani haiwezekani iwe ukoo mzima hautafuti.
Na kwa hapa da sidhani kama ana
Ukakaa kimya tu yani.
Labda hawajui kwa da.
ndugu. Sijui, sidhani kama ana ndugu.
Kwani wakati wanampeleka kituo cha polisi na wakamhoji kesho yake.
Baada ya pombe kutoka.
Baada ya pombe kutoka, akuonesha mazingira kusema kwamba huyu hapa ana ndugu,
Anatoka wapi?
Hana ndugu, na ndio maana huyu mama akajitolea kwamba twende ukaishi nyumbani kwako, twende ukaishi na mimi na watoto wako.
anatoka wapi na nini? No.
Kama huna pa kukaa we maisha yako ndo haya kurukaruka, twende kwangu. Tuishi hapa, maana akamwambia baba watoto wamekata, basi sawa njoo.
Tuishi hapa.
Uwezo sina, lakini kidogo kitakachopatikana tutafanya nini? Tutakula wote na watoto. Sasa kakimbia. Uzuri tu kwamba mama ashapita ustawi wa jamii, ashapita polisi. Kwa hiyo wawili ndio anakaa nao mpaka leo huyo mama wao watoto.
Na huyu mama anachokisema, huyu mama Salma, hasa anachokihitaji sasa hivi ni nini? Ni mama kupatikana ili achukue watoto wake.
Wala hata make hata hana, maana mpaka ana wasiwasi. Yeye mwenyewe watoto sio wake, lakini kumpa mama mzazi wa watoto anaona wasiwasi.
Anawase.
Anaona atarudi yale yale. Yeye kikubwa alichokuwa anakitaka kama kuna baki sasa hana uwezo wa hivyo. Mtu yoyote mwenye chochote hata kama vinguo vinini anaweza akapeleka kwa ajili ya wawili.
Alijitolea tu. Aise, anaishi na wapi?
Anaishi nao nani Magomeni.
Na wanakuwa na watoto wameshamzoea. Wanamuita mama, wafanyeje sasa?
Maskini. Unajua kwa sababu gani nawaza kitu kimoja, kwa mfano kutoka ustawi wa jamii. Ni tumeshakuwa tukiangalia sana wakina baba ambao wanakuwa wanatelekeza. Umeona eh? Lakini nafikiri kuna haja ya kuangalia wamama wa aina hii. Kwa sababu huyu mama hata kama anapatikana leo hii, unataka kuniambia hata watu wa ustawi wako tayari kwamba huyu mama Salma wakabidhi kwa mama yao mzazi?
Jamani. Sidhani.
Wanaishi vipi watoto kama hao? Kuna haja ya kuangalia wamama wa aina hii, unajua eh?
Baadaye anaweza kaja anajiliza anataka watoto wake. Si unajua?
Ndio lazima baadaye, lazima baadaye aje ajilize.
Wanangu na na yule ana akili zake, kakubali kwenda pale kapaona yule mama watoto. Sikapaona kalala siku moja. Kafika pale kabadilishwa na nguo, alivyochomoka anajua tu nitarudi wanangu walikuwa sehemu fulani. Mimi nahisi. Mimi natamani akirudi asipewe.
Ila wakina mama si wafanyaji sana wa matukio haya, ila wakifanya wanayafanya kwa ukubwa. Kwa sababu wewe kufika hatua hii kuwa na watoto mapacha alafu ukawaacha huna habari, na amejitokeza msamaria mwema, kama shida ni labda ni dhiki na nini, amejitokeza msamaria mwema anakuambia nakulelea, si ndio ilikopo yeye pa kukaa na kusema nisaidie na mimi nilee watoto wangu?
Yeah.
Kabisa.
Anakimbia hiyo vipi?
Tena akakimbia tangu mwaka jana mwezi wa 8 mpaka sasa mwezi wa 4, si mwaka we?
Aisee.
Tunahesabu miezi 12.
Na huyo mama Salma yeye ana familia pale nyumbani kwake.
Ana familia, ana watoto, yuko na mamake mzazi, lakini mwenyewe na hao wawili ndio washakuwa wanaye.
Ana watoto.
Anawalea vizuri tu, ukiwaona wana afya tofauti na walivyokuja. Nakwambia ni walikuwa hawatizamiki.
Mimi kwanza nampongeza sana, huyu ni malkia wa nguvu, lakini vile vile hata mama yake vile vile alomshauri kumwambia chukua. Unajua nikwambie kitu Geah. Watu wengi tunaweza tukawa tunaona watu kama hawa, lakini kila mmoja unajua tuna maneno mengi sana kuambiana. Ndugu yangu nalichukua hilo jukumu utaliweza? Unawajua hao? Nini kujitafutia matatizo? Huenda ameshasemwa mengi kama hivyo. Au pengine mama Salma alivyoenda kuongea na mamake, mamake angemwambia
Kabisa. Mzigo huo haukuhusu.
huo mzigo unaujua unausikia, huyu angeacha.
Lakini mamake wala hakuwa na shida, kwambia wachukue watoto hivyo hivyo, hatuna uwezo lakini tutakaa nao. Ndio wanawake wa kidigitali hao.
Nafikiri ingekuwa ni vyema kama tungelikuwa na namba maalum ya kuweza kumsaidia huyu mama, kwa mtu yote ambaye anaweza akamsaidia kusogeza siku kwa malezi ya watoto, sababu yeye hajaomba msaada. Lakini tumeona kuna haja hiyo kwa sababu yeye mwenyewe anakuambia kabisa kwamba uwezo wake ni wa kawaida, lakini yale
Wa kawaida
Yeah.
mapenzi aliyoyaonyesha na huruma ambayo imemfika kwa wale watoto, na sisi wenyewe tusingependa iende hivi hivi, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kaa ameguswa anahitaji amsupport chochote, ama kama kuna mtu mwingine ambaye ameguswa anatufahamu labda anaweza akaja vile vile akasema mimi ile story jana imenigusa, nataka niende mwenyewe nikachangie chochote, pengine na unga na sukari na mchele na nini, vitu ambavyo vinaweza vikatusaidia kuweza kusogeza maisha ya watoto wale kwa huyu malkia wetu wa nguvu.
kwa watoto. Umeona eh?
Na mimi ningependa nimwalike asikose Jumamosi.
Mama Salma. Mama Salma namba yake ya simu nitaje?
Hebu taja namba simu kwa sababu kuna yoyote mtu anaweza akatuma chochote.
Anaweza kaguswa chochote ulichokuwa nacho. Unaweza kumtumia Mama Salma kwa ajili ya wawili, Hussein na Hasani, 0659 22 74 64.
Tena.
0659 22 74 64. Namba ya Mama Salma hiyo. Kwa unaweza kumtumia chochote kwenye simu yake, itamfikia mwenyewe moja kwa moja. Lakini pia nani ile issue ya yule mtoto Rashidi, yule kijana, maana sio mtoto kijana yule ana miaka 31, yule ambaye alikuwa anaumwa maeneo ya Kinondoni kule hana nasifu, wananzengo wakaanza kusema kafungiwa ndani, sijui kafanywa ndondocha, sijui vitu gani
Bana yule
Ambaye anaishi na wazazi wake tu.
na wazazi wake na babake na mamake. Kumbe tulivyofika pale tukakuta ni vitu viwili tofauti. Yule mtoto bwana amepata msaada. Kuna watu walisikiza heka heka, kwa hiyo wakajitolea siku ya Pasaka kwenda kutoa sadaka.
wale jamaa zangu wale. Yeah, kina Balozi, yeah.
Yehe, kina Balozi Mena pamoja na wenzake wana sehemu yao inaitwa Beach Kidimbwi.
Yeah.
Beach Kidimbwi pale Sinza Mapambano. Kwa hiyo ni wafuaji watu, unajua wafuaji wenyewe walikaa wakasikiliza heka heka,
Lakini hao ni wafuaji wazuri.
Ni wafuaji.
wafuaji wazuri. Kwa hiyo wakasema jamani, hii Pasaka tumeguswa sana na jambo la huyu mtoto, kwa hiyo ikabidi waende.
Nimewapenda.
Nimewapeleka mpaka kwa Mama Rashidi, ilikuwa Jumaa ngapi? Jumaa Kuu.
Jamani. Wameenda.
Kwa tunashukuru sana.
Wameenda kupeleka pesa, wameenda kumkabidhi Mama Rashidi pesa pamoja na Baba Rashidi kwa ajili za kuwasaidia kipindi chote ambacho wanamuuguza
Aisee.
I say very
nani
Asa
lovely.
Rashidi. Ndio hivyo hao wafuaji wa Beach Kidimbwi pale Sinza Mapambano.
waambie kwamba Beach Kidimbwi
Biscuit mwametisha.
Beach Kidimbwi jamani.
nimewaelewa. Wametisha, wako vizuri sana.
Wako vizuri aisee, wameguswa, wamesema hapana, hii Pasaka lazima tutoe sadaka.
Hongereni sana.
Wamepeleka kiasi chao walichojiweza, wamechangishana kiukweli.
Yeah.
Wamechangishana, wamesema bwana sisi tunakunywa sana pombe, lakini unajua kuna watu ambao wanahitaji wana uhitaji mkubwa sana, kuna vitu ambavyo wanahitaji, hebu tuwasaidieni.
Kuna uhitaji mkubwa sana.
Sawa bwana. Migi anataka nende nikawaone, nikamwone huyu mama na watoto wawili, yes.
Wawili Sawa. Ukitaka kwenda uniambie tuende wote pia.
Naambiwa wako Kinondoni, nitaenda kuwaona.
Kinondoni.
Tutaenda ya.
Jamani.
Yeah.
Tutaenda kuwaona.
Kinondoni tukawaone.
Na yoyote ambaye anaona anaweza akasupport kwa vyovyote, anaweza akaniona, anaweza akatuona, hata akaja hapa.
Hata nguo unajua Kuna nguo za mwanao wewe unaziona mbaya, lakini kwa mtu mwingine ni nzuri.
Vizuri. Ni nzuri.
Kama unaona zimeisha, unaona mwanangu havai tena, ehe.
Yeah, kweli. Yaani kama vile mtumba unavyokuja. Kama mtumba